Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has bilioni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea right now kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wale ambao wanaweza kawafahamu, ilikuwa ni kuhusiana na Esma Platnumz. Esma Platnumz bwana ametoa ujumbe ambao umekuwa ukiendelea, na kwa wale ambao hawapati airtime ya kuweza kutambua yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, inaweza ikawa ni ngumu sana kwao kutambua ya kwamba Esma Platnumz ameweza kushiriki kabisa kwenye kile ambacho kinaendelea kwa social media platforms. Kwa wale ambao waliweza kujionea ni kwamba jana mtoto wa Hamisa Mobetto alikuwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, na ilikuwa ni miongoni mwa siku ambazo zilikuwa ni kubwa sana kwa upande wake, ambapo miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ni kwamba watu wengi waliweza kutumia muda wao kuweza kuwawish, kuwatakia siku njema, lakini pia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kufanya vile alikuwa ni Tanasha Donna, DiamondPlatnumz, Hamisa Mobetto mwenyewe, lakini pia na wale fans wa Hamisa Mobetto walikuwa pale kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuwapita. Mimi nilikuwa ni sehemu ya watu ambao nilipata ya time ya kuweza kuona vile vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea, na miongoni mwa vitu ambavyo pia nilipata ya time ya kuweza kuviona ilikuwa ni kutoka kwa Esma Platnumz herself. Esma aliweza kujumuika naye pia akawa ni sehemu ya watu ambao waliweza kumtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa. Kwa upande wa Esma Platnumz ilikuwa ni tofauti kidogo, watu waliongea mambo mengi, na mara baada ya kuweza kuongea vile ambavyo alivyoongea, lakini yeye alitimiza kile ambacho alikuwa amekikusudia. Yeye aliweza kutumia akaunti yake ya Instagram akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: heri ya kuzaliwa kaka, mwanangu kamekuwa mashallah, Mwenyezi Mungu akakatunze. Nadhani amesema akukuze katika maadili. Bwana, tunapata shida sana kusoma alichokiandika, Kwa namna ambavyo ameandika. Nadhani alikuwa anasema heri ya kuzaliwa mwanangu kamekuwa mashallah, Mwenyezi Mungu akukuze katika maadili mazuri. Akiona kina dada T wanazulula mtaani huko au kwenye kona kona, unawalinda na kutia mitama wasiwaguse. Maisha marefu Didailan, maisha marefu Didailan. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yameweza kujitokeza, na kuna baadhi ya watu ambao bwana unaweza usiamini ya kwamba alikuwa anamsubiri aweze kuachia pia post. Watu walikuwa wanahitaji kujua atafunguka nini, atazungumza kitu gani. Mr. Misifa amekuja akasema hivi: wana wa Israeli mmeamka, ngoja tusubiri Farao kama ataposti. Hey, wana wa Israeli mmeamka, wanamwitaga Yuda. Ngoja tusubiri Farao kama ataposti. By the way, Farao anayesubiriwa ni DiamondPlatnumz kwa sababu Esma alianza kuposti kabla DiamondPlatnumz. Yeah, nadhani ni kwenye swala la wakati tu, nilikuwa sijaicheki vizuri pia hapa imekuwa hivyo. Wina anasema hivi: kiukweli kabisa mimi ninakupenda, hauna ubaguzi mama. Mtoto asipofanana na babake haimaanishi sio wa kwake. Mimi huwa binafsi inaniuma kuona familia haiko sawa na mtoto wa Hamisa, ila tuombe Mungu inshallah, maana damu ni nzito kuliko maji. Of course, watu wengi walikuwa wanazungumzia kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto sio mtoto wa DiamondPlatnumz, eti kwa sababu mtoto afanane na DiamondPlatnumz ni HB fulani hivi, lakini sio lazima bwana afanane 100% kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Mtoto anaweza akachukua kwa ndugu mwingine, lakini pia mtoto anaweza akachukua kwa mama 100%. Nadhani pia bahati nzuri DiamondPlatnumz ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kwenda mbali zaidi na kufanya vipimo, na najua pia vipimo ameshavifanya mara kadhaa, anajua ukweli huyu ni mtoto wake ama sio wa kwake. Lakini pia asingekuwa anaendelea kumposti kile napoitwa leo, kwa sababu kama ni vipimo tayari ameshavifanya. Lakini pia nimesoma comment bwana za wadau ambao wamekuja kwa Esma na kuweza kuendelea kuandika. Watu wanasema hivi: kwani tangu asubuhi ulikuwa wapi unamuishi saa hizi? Lakini pia kuna watu ambao wamekuja akasema bosi kawa amlisha sasa postini. Lakini Adija anasema kwamba Mungu akuzidishie upendo daima, Huyo ni malaika, hana makosa. Mungu awajalie watoto wako Taia pamoja na Taraji inshallah. Umeonesha upendo, maana huwezi jua alikuwa atakuwa nani. Yani mtoto akikuwa, nadhani kwa anamaanisha akija kuwa mkubwa atakuja kuwa nani. That's why pia amefarijika kuona kwamba huyu anamtakia heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa. Lakini pia Kipusa anasema jameni, eti saa hizi kweli Daesma, kwani inakuwa kuwaje? Ulikuwa wapi? Unamposti saa hizi bwana. Lakini pia kuna watu wamesema amna namna, bora ujikoshe tu saa 12 hii. Yeah, watu wamezungumza mambo mengi, wamefunguka vitu vingi, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamejitokeza ni kumpongeza. Wanakuambia kwamba Da Esma, jinsi ambavyo umefanya jambo jema, hongera, kwa sababu pia huyu ni mtoto mdogo, maskini ya Mungu hana kosa lolote lile, na kwa alichokifanya umefanya vyema, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo yanaashiria kwamba una upendo na mtoto na hauna tatizo na mtoto. Na kwa kifupi mwana Has_Billion ni kwamba huyu amekuja kuungana na yule ambaye alisema kwamba mbali na kwamba umechelewa, lakini bado umetimiza kila ambacho ulikuwa umekipanga. Nadhani pia is a big time, is a big thing ambayo hatuna budi pia kuweza kuisogeza kwa mwana Has_Billion ili naye pia aweze kutambua yale ambayo yanaendelea. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inampita mwana Has_Billion, nitakuwa ninaendelea kukusogezea update ambazo nitakuwa ninazipokea, na zote hizi ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update ambazo sisi tutakuwa tunazileta kwa ajili yako. Nimeenda mbali zaidi na kuweza kutazama pia baadhi ya update zingine ambazo nilikuwa nimeziona na nikasema kwamba sina budi kuweza kuhakikisha kwamba mwana Has_Billion anavifahamu. Ni kwamba Esma Platnumz kipindi cha nyuma kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba hana mahusiano mazuri na Hamisa Mobetto, na ni miongoni mwa warembo ambao pia hawana mahusiano mazuri na Hamisa. Sio kwamba ni Esma peke yake, watu wanasema kwamba kuna watu wengine wengi ambao walikuwa hawana mahusiano mazuri na upande wa Hamisa, na kwa mjibu wa vile ambavyo alikuwa anavizungumza ni kwa sababu either Hamisa Mobetto mtoto wake hafanani na DiamondPlatnumz, na ukiangalia Esma ni miongoni mwa watu ambao wana ukaribu mkubwa sana na DiamondPlatnumz, akiwa ni kama kaka yake, japo sio wa tumbo lakini ni kama kaka yake. So yakawa ni mengi sana ambayo alikuwa anazungumzwa, vingi sana ambavyo vilikuwa vinawekwa hewani, na mimi mara baada ya kuweza kuvipata hivi nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana Has_Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. All in all ni kwamba pia kwa upande wa Esma Platnumz ameweza kufunguka na kuonesha kwamba yeye kwa upande wake she is free, hana matatizo, na ndio maana pia ameweza kumposti huyu mtoto. Nadhani pia wana Has_Billion tumeweza kuona namna ambavyo ameweza kufanya kwa ajili ya huyu mtoto. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Taendelea kusogezea update zote ambazo tunakuwa nimezipokea, na hii ni masaa 24. All in all, happy birthday to the Dairan. Esma Platnumz ametimiza kila ambacho yeye alikuwa amekifanya kama kusudi kuweza kukitimiza, and we can see ya kwamba tayari ametimiza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.